Msanii ambaye ni kazi kumkuta akiwa ameshirikiana na wenzake katika lebo ya WCB ni Mbosso. Na mpaka sasa hatujaona nyimbo ambayo Mbosso ameshirikiana na wenzake zaidi ya zile ambazo zinakuwa ni za kundi nzima. Ama zaidi zaidi tulimuona ile nyimbo ambayo aliimba Diamond Platnumz, Lava Lava na Mbosso ilifahamika kama Jibebe, lakini zaidi ya hapo hatujamuona zaidi. Lakini kwenye hii albamu ya Rayvanny ya Sound From Africa, Mbosso ameweza kuonekana kwenye mkwaju mmoja, na huo mkwaju unaitwa kwa jina la Zuena, na hii Zuena ni Zuena remix, na kama tunavyofahamu Zuena ile original, sasa hii ni remix yake, na humu ndani kuna balaa kwa sababu humu ndani yupo msanii Weasel kutoka Uganda, na kama tunavyomfahamu Weasel ana staili yake ya kurap. Akiwa ana rap lazima watu wengine wote tu mkae kimya mwanze kumsikiliza. Kwa hiyo kaonesha utaalamu wake wa kurap kwenye hii nyimbo, na Weasel kwenye hii nyimbo ameimba kwa Kiswahili. Kama unavyofahamu Weasel huwezi kumkuta ameimba kwa Kiswahili hata mara moja. Kama kuna nyimbo ambayo ipo ameimba kwa Kiswahili, hebu niambie hapo chini na mimi nitajua nitakupa kitu gani kama zawadi. Na humu ndani kuna maneno kama chungura macho anauliza mbona unanipenda. Kwa hiyo hayo maneno ameongea Weasel, lakini hajaishia hapo, ameongea maneno mengi mengi kwa Kiswahili, na hii inaonyesha wazi Kiswahili sasa si lugha ya mchezo, maana Weasel kuimba Kiswahili hiyo ni habari nyingine. Lakini pia nadhani Mbosso hujawahi kumsikia akiimba kwa Kiingereza hata mara moja. Kama umewahi kumsikia basi ni mara chache sana, lakini humu ndani kaimba kwa Kiingereza na kaimba kwa muda mrefu, na ambao nikabaki nashangaa kusema Mbosso toka lini anaimba kwa Kiingereza. Na mara nyingine watu wanajua kwamba Mbosso hajui Kiingereza, hata cha kuongea hajui ama hafahamu. Hata Rayvanny pia watu wanajua kama Rayvanny haelewi Kiingereza, lakini kwenye hii album ameweza kuwathibitishia kwamba yeye Kiingereza ni kitu kidogo kwake, yani ni sawa sawa na kunywa maji kwa kufanya mikwaju mbalimbali ambayo ameimba Kiingereza, na Kiingereza ameweza kukichanganya changanya kama vile ni lugha yake ya awali. Yes, kama hapo unaweza kutuambia Mbosso pamoja na Rayvanny kwenye mkwaju huu mmoja wa ushirikiano unahisi nini au unaona kitu gani? Hebu tuambie hapo chini. Lakini pia Mbosso na Rayvanny kuimba kwa Kiingereza, wewe unaonaje? Unahisi kitu gani hapo? Hebu tuambie hapo chini kwenye upande wa comment section. Usisahau kutufollow kwenye Instagram kama Friday News, lakini pia kulike, comment na kushare. Hii ni Friday News.